Basi ndio mwanamke ni hatari kubwa, lazima umtimizie haki yake, na miongoni mwa haki yake ni kuzungumza naye kwa uzuri. Bali katika sharia, mwanamke umelala naye, wafanye ile shughuli, hufai kufanya haraka ukamaliza yeye hayamaliza, utapata madhambi. Fanya taratibu mpaka yeye amalize. Kama unamaliza pale, amefungua macho tena, amekuangalia na furaha huteka, mwambie shughuli imemalizika. Mtume ana usimgilie mke wako kama kuingilia na punda na ng'ombe, kisha mwenda zenu. Mambo yataka starehe. Oh, ndio Mtume kama tulaibuha wa tulaibuka watamasuha watamasuka wataadhuha, uteze naye umsonde umuume mpaka yale mambo yamalizike. Ile mwisho tena ndio ila hadrati nabii. Basi fatu harthakum, wendeni wake zenu, annashitum, namna utakao, waqaddimu lianfusikum, na namna utakayo, sikumgilia ndia nyingine, walakina sumamata wahida, tundu ni moya, kuna tundu mbili pale, moya yuate, moya itumie. Pale patokapo makulima ndio upangilie, pale pasitoka makulima paate. Basi mwanamke una mahali pamoja hutoka makulima, katoka kijana, mahali pa pili hapatoki chochote, usi pawate. Ndio harthakum annashitum. Na hakuna sharia tu kwamba mwanamke aweza kuingiliwa kwa njia nyingine. Wakati hadithi Abdullah bin Umar alinena kwa upande wa nyuma, si kwa tundu ya nyuma. Kwa upande wa nyuma, waweza kuingilia kwa upande wa nyuma, kwa kusimama, kwa kuketi, kwenye kochi, kwa yote, lakini walakina sumamata mahala pale pale pamoja. Ama ile starehe fanya utakayo, mkitaka kufukuzana mbio mpaka choni mpaka wapi, yote fanya, hukuzuiliwa katika sharia, lakini mahala pale pale ambapo kwamba penye makulima pale pale pameapo pale,